Karibu dada, wataka chakula gani? Alafu wewe kaka, mbona uchangamkii watu wateja? Mi nimekuja nimekaa pale kwenye kiti na kusubiri uje hadi nikufuate hapa. Umeweka minywele tu kama mwalimu wa MEMKWA. Haya, hapa kuna nini na nini? Kichwa tulia, mteja huyu. Hapa mama, kuna ugali na dagaa, nyama, maharage, kuna makande, kuna wali, kuna chapati, pia kuna maandazi. Sawa, sikiliza kwa makini. Naomba uniletee ugali sima tatu, makande na maandazi 5,000. Mungu wangu, hivi haya ni masikio yangu au nimesikia vibaya? Mpemba, huyo dada mrembo hapo ndo anaagiza hivyo vyakula vyote, ugali sima tatu, makande na maandazi 5,000. Kweli? We dada, unafanya biashara ama umekuja kutuchunguza sisi tunavyokula? Haikuhusu. Nimekwambia nipeni ugali sima tatu. Kwani hamjanisikia vizuri au mnataka hadi nirudie mara nne nne watu wasikie? Nipe ugali sima tatu, makande na maandazi 5,000. We dada, mie natabiri we utakuwa Msukuma. Yaani kwa kula huko we unaweza ukala hadi sahani ninazokupa mie. We kaka, unajua unanicholesha. Kama huniuzii chakula, sema mimi niondoke, nitafute mgahawa mwingine nikanunue huko chakula. We Mpemba, hebu kuwa makini, usije ukauzia chakula mizimu, kwa sababu binadamu wa kawaida tena wa kike hawezi akala ugali sima tatu, akala na makande, akala na mandazi 5,000. Kwani yeye atakuwa hicho chakula anakipeleka wapi? Anaweka wapi na kuuliza hicho chakula kama sio mzimu huo? Sikiliza we dada, hata kama we ni binadamu wa kawaida, mie siwezi nikakuuzia chakula chote hicho peke yako, kwa sababu unaweza ukatuharibia hata hali ya hewa hapa. Kaka, hebu niheshimu. Kutoka nije hapa sijatukana, sijakutusi. Kwa hiyo naomba usinitukane. Mi siwezi nikaharibu hali ya hewa. Kama mmekataa kuniuzia chakula, basi niacheni niondoke kwa amani, nisije nikapabadilisha hapa nikavunjavunja viti na meza hivi. Mpemba, hebu mwache aondoke, aende akatafute chakula sehemu nyingine. Hatutaki mtu anakula kama amezaliwa jikoni. Dada, haya, nenda katafute chakula sehemu nyingine, si hapa tumekushindwa. Wewe unakula kama umefungwa mashine ya kusaga tumboni. Sawa, mimi naondoka, ila huu mgahawa nawaambia siku moja mtaikumbuka hela yangu. We dada, ondoka, usitutishe. Sisi hapa wenzako tuna wateja wengi, hadi Wagiriki wanakujaga kula hapa. Mwenzangu, wateja wengine tuwanao makini, tunakuja kuuzia majini hapa, huu mgahawa upate mkosi milele. Hakika ni kweli, maana yule si binadamu wa kawaida. Utazani katoka jangwani kwenye ukame, hajala siku 7, ndo amekuja huku kutafuta chakula. Alafu sasa ubaya wake yule ni wa kike, ndo hapo anaponichanganya mimi. Angekuwa wa kiume ningesema sawa, ametoka kufanya mikazi migumu, ngoja ale apasuke. Ila sasa yule ni mrembo wa kike kabisa, tena msichana mbichi. Ila sasa tumefanya upuuzi, tumeacha hela, tungempa chakula tu aondoke nacho, kwa sababu sima tatu, makande na maandazi 5,000, hapo tayari tulikuwa na 20,000 kasoro. Achana naye bwana, lisikuumize kichwa hilo. Hela tutapata tu, wateja wangapi wanaoingia hapa bwana. Mbona amerudi tena? Bwana mpe chakula ale aondoke, mpe. Kaka samani, hapo mgawani hapo mbele nimekosa chakula. Naombeni jamani mniwekee chakula mwenzio, nitakufa na njaa. Sawa, mimi nakupa chakula, ila nakupa sima mbili na makande. Sawa, nipe hivyo hivyo tu, japo sitashiba, lakini nitakuwa nimepunguza njaa. Hakika sijawahi kuona msichana mrembo anayekula kama wewe. Aya, subiri mezani pale nikuletee chakula. Sawa kaka. Mwenzangu, leo tumepika chapati chache, wateja wengi wanaokuja wanataka chapati na supu. Basi ngoja nipike chapati ziongezeke ziwe nyingi. Dada, njoo tusikilize kwanza basi. Alafu bebi, hawa wamezoea. Yaani mimi sio mara moja kuja kula hapa, hadi uwaite. Karibu kaka na dada, kuna chapati, ugali, supu na makande. Ah, mimi nipe supu ya 2,000 na chapati 3. Sijui wewe bebi unakula nini? Agiza, mimi najua uli sana wewe. Ah, mimi nipe supu ya 1,000 tu na chapati moja. Ah, bebi, chapati moja utashiba kweli? Alafu wewe dada, mbona kama nakukumbuka? Wewe si ndio jana ulikuja kula ugali hapa? Mbona unamuigizia mkaka wa watu? Unakula wewe dada. Jana ulikuja hapa ukaagiza ugali sima tatu, ukaagiza na makande na maandazi 5,000, sio wewe? Usimuigizie mkaka wa watu. We dada ni unakula, yani unakula sana tu hiyo chapati moja na supu, wala si kiwango chako. Wewe unakula zaidi ya hapo.
Bebi, ni wewe kweli au kakufananisha? Wewe kweli unaweza ukala sima tatu na makande na maandazi yao 5,000? Ni yeye huyu mlafi, jana tumegombana naye, anakula huyu mdada kama kazaliwa jangwani. Mpemba, unamkumbuka huyu dada? Ndiyo namkumbuka, huyo si ndo wajana aloagiza sima tatu, makande na maandazi 5,000.